Baada ya Young Africans kufanya mkutano wao mkuu wa mwaka AGM tunaweza kusema hivyo, iliyofanyika pale katika ukumbi wa The Superdome juzi. Mijadala ikawa mingi, lakini moja ya mijadala ilikuwa inahusiana na ile thamani ya Young Africans ambayo ilitajwa pale kwamba ni bilioni 100. Sasa Edo Kumwembe huyo ni mchambuzi lakini pia mwandishi wa habari mkongwe kabisa katika tasnia ya uchambuzi, naye ni mkongwe sana. Basi sisi tumezoea kumuona toka enzi zile na Dr. Liki mpaka sasa. Ama sio? Sasa ametoa darasa hapa kidogo, anasema kwamba Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100, sio issue ya wachambuzi wa mpira tafadhali, ni issue ya wachambuzi wa masuala ya kibiashara, masuala ya hisa na uwekezaji. Mchambuzi wa soka akiwaambia inawezekana au haiwezekani, usimsikilize. Sisi kazi yetu ni kuwaalika wataalamu wa mambo hayo pamoja na watathmini wa Yanga wabishane. Hii tabia ya rubani kwenda theater kumfanyia mtu operation tuachane nayo. Huyo ni Edo Kumwembe, na naona Ali Kamwe kaja hapa kwamba Nyundo, George Ambangila akasema legend, lakini Simon Patrick huyu aliwahi kuwa mkurugenzi wa sheria pale Young Africans naye akasema legendary remark. Kwa hivyo inaonekana kama vile ni watu wamevutiwa na hicho ambacho amekiandika Edo Kumwembe, lakini amesindikiza na picha nzuri kabisa.
Hiyo picha hiyo.
Kijana akiwa ameshika kamkoba kake, lakini kwenye kioo anajiona tofauti.
Ndio hapo
Future yake. Mulama, umevutiwa na hiyo picha?
Hiyo picha imevutia. Nilitaka kusema hii picha ni jamaa zetu wa kule Lake Tanganyika.
Hapa.
Kwa sababu unasema unajua hata nani udongo ule unafanana na kule.
Hapa. Yes, udongo wako kabisa kabisa kabisa. Hata ukifika kule katika baadhi ya maeneo unakutana na nyumba zenye aina hiyo.
Naona hiyo.
Lakini ujumbe ambao ameandika legendary Edo Kumwembe Kinga Mkono, unaungana naye?
Naungana naye kwa 100% kwa sababu wakati mwingine mambo ya kibiashara yatafsiriwe kibiashara.
Yes.
Sisi tukachambue mpira kwa sababu tunauona uwanjani, na kwa sababu wao wamefanya tafiti na tathmini, walikaa chini, watu wakawatuma, watu wakafanya kazi, kampuni imeajiriwa, na sisi ili tuweze kuijibu hiyo na kuikataa hiyo thamani yao walioitaja, basi na sisi inabidi tuende tukafanya tena tathmini upya kwa vigezo vyetu, tuje tuseme hapana, kwa vigezo vyetu tunaona hii kubwa sana au ndogo sana, umeona?
Yeah, sasa. Yes. Tathmini.
Lakini kwa sababu ile tafiti imefanywa, basi ni haki tuendelee kuheshimu hiyo thamani iliyowekwa pale.
Na hiyo tathmini haijafanywa na rais wa Yanga, haijafanywa na Ally Kamwe, haijafanywa sijui na nani.
Yes. Yes. Okay.
Hiyo tathmini na wao kuna watu wamewapa hiyo kazi ya kufanya tathmini, na hao watu wakaja na majibu kwamba klabu yenu ina thamani ya shilingi bilioni 100, na wao wakalichukua hilo wakalipeleka kwa wananchi wenyewe.
Kampuni. Yes.
Kwa hiyo alichokizungumza hapo Edo Kumwembe ni sahihi kabisa, yaani kwamba hilo swala limefanyika huo ni weledi wa mtu, professional ya mtu, kwamba mtu wa uchumi amefanya evaluation, ametathmini mali nini, akapata thamani ya hiko kitu ni hiki hapo.
Wananchi.
Kwa hiyo wao wenyewe sasa watu wa uchumi ndio wanaweza ku argue against or argue, wakaunga mkono wakapinga hiko kitu kutokana na utathmini yao waliofanya.
Yes. Kwa hivyo kama unataka kuwasaidia zaidi Yanga, basi na wewe ufanye utafiti, uajiri labda kampuni, alafu uje na majibu yako, waambie kwamba labda thamani yenu hiyo ni ndogo mlioitaja.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu inawezekana wao walisema 100, ikawa mwingine akaja akasema hapana, hawa ni 500.
Yeah. Hapana, 500 sawa sawa.
Kwa hiyo ni vigezo tu mbalimbali ambavyo vinatumika na jinsi klabu inavyokubalika na nini, na kila mtu anakuwa na vigezo vyake kwenye swala la kutathmini kitu.
Yeah. Yeah. Na hivyo ndivyo tunafanya waandishi wa habari katika hata taarifa ya habari unakuta kuna baadhi ya mambo wanaitwa wataalamu wanakuja kuchambua, wataalamu wa siasa, wataalamu wa uchumi na mambo mengine. Ama sio?
Kabisa.
Ama Mulama unasemaje?
Kabisa kabisa. Ni sahihi.